Yameshaelezwa. Mimi ya kwangu, ndugu zangu, ni mawili tu. La kwanza, ninapotembea ninaangalia sana mazingira yetu. Moja ya dhamana kubwa nilizopewa ni kusimamia uendelevu wa mazingira katika nchi yetu. Sasa kwa mkoa huu kuna uharibifu mkubwa wa misitu na uoto wa asili. Kwa hiyo nataka kuwaomba ndugu zangu wa Tanga, madhara ni makubwa sana. Aidha tunakosa mvua au tukipata mvua tunapata mvua ambazo hazitabiriki au nyingi mno, zinatuua, zinaharibu barabara kama ambavyo imeelezwa. Jana Dar es Salaam ilifikia nyuzi joto 36. Hata leo tunaanza kuomba sasa watu, kama huna sababu ya kuwa nje, ukae ndani, unywe maji mengi, lakini yote ni kwa sababu tumeharibu uoto wa asili. Najua wananchi wa Tanga ni wasikivu sana, kwa hiyo ninawasihi sana sana tuone kwamba hifadhi ya mazingira ni jukumu la kila mmoja wetu. Tusikate miti ovyo wakati wa kiangazi, tusichome misitu yetu.
Tunayo barabara ndani ya wilaya yetu na ndani ya mkoa wetu, barabara inayounganisha mkoa wa Tanga na mkoa wa Morogoro. Na kwa historia, mkoa wa Tanga ndio mkoa pekee ambao haujaunganishwa na mkoa mwingine kwa upande huu wa Morogoro. Barabara ya Handeni Turiani, tunakuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, imeshaingia kwenye mpango wa bajeti, ukatusaidia wewe na Mheshimiwa Rais tuweze kupata fedha, mkandarasi aweze kuingia saiti, barabara ipate kujengwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na wewe na watendaji wote serikalini kwa fedha ambazo mmetupatia barabara ya Handeni Kibirashi Kiteto Kondoa Singida. Changamoto iliyopo nisipoisema hapa sitakuwa nawatendea haki wananchi hawa. Tunaye mkandarasi pale amekuwa site leo ni karibu mwaka wa tatu, hajaweza kuweka hata kipande cha kilomita 1 kwenye barabara hii. Kila siku yuko kazini na wananchi wanaendelea kupata tabu ya barabara ile, lakini ujenzi hauendelei na haukamiliki. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaomba ulichukue hii utusaidie.
Dkt. Mpango oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba moja kwa moja nijielekeze kwenye kujibu hasa yale ambayo Mbunge Kwagilwa ameyazungumzia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikianza na barabara ya Handeni Mafleta kwenda Kibirashi kilomita 20 ambayo amesema inasuasua. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwishoni mwa mwaka Waziri Mheshimiwa Innocent Bashungwa baada ya kupata taarifa hii alitembelea huo mradi na alikutana na wakandarasi, hakuridhika. Aliita uongozi wa juu wa hiyo kampuni kutoka China. Alipopata changamoto hiyo kwamba kwa nini hawaendelei, aliona kuna changamoto ya uwezo wa kifedha. Alitoa maelekezo kwamba anawapa muda kuanzia mwaka huu Januari, Februari, wao wametafuta fedha za kuanza kuendelea na kasi ya ujenzi wa barabara. Anawapa muda kuanzia mwaka huu Januari, Februari, wao wametafuta fedha za kuanza kuendelea na kasi ya ujenzi wa barabara, na aliwaahidi pia kwamba zile hati ambazo walikuwa wameziwasilisha wizarani na wizara kuwasilisha Wizara ya Fedha, ana uhakika mpaka mwezi huu Februari watakuwa wamelipwa fedha yao. Na hata hivyo alienda mbali zaidi, kwa sababu kuna kipande cha Mafleta kwenda Kibirashi kilomita 30 ambayo kwa sababu wako pale ilikuwa wapewe pia waendelee, sema anasimamisha kwa sababu ya mwenendo wao huo mbaya, kwamba hajaona kama ana uwezo wa kuendelea na mradi, na maelekezo ni kwamba itakapofika Machi kama hakuna mabadiliko Basi taratibu zingine za mkataba ziendelee ili kuweza kumwondoa kwa mujibu wa utaratibu wa mkataba.